Tunaadhimisha msimu wa Pasaka.
Yes.
Amen.
Amen.
Na ni agizo la Mungu alilowapa wana wa Israel kwamba kila mwaka mtakuwa mnaadhimisha, japokuwa si kwamba tarehe hizi ndizo ambazo wana wa Israel ndio walitoka Misri ule usiku. No. Lakini ni tarehe ambazo dunia ilikubaliana, Wakristo wakakubaliana kwamba watasherehekea Pasaka, na Pasaka ilianzia kwao Wayahudi. Pasaka ilikuwa ni lile tukio la Mungu kuwatoa wana wa Israel kutoka nchi ya utumwa kwenda kwenye nchi ambayo Mungu amewaandalia.
Oh yes.
Lakini Pasaka sio siku. Pasaka ni tukio. Pasaka ni tukio, na kila kilichofanyika hapo kiliitwa tukio la Pasaka. Mfano, kuchinja kondoo aliitwa mwana-kondoo wa Pasaka. Amen.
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 Ilikuwa ni tukio ambalo malaika wa Mungu alikuwa anapita kwenye nyumba za Wamisri kuwapa pigo la mwisho ambalo liliwa weaken au liliwadhoofisha to the extent wale watu wakawaachilia wana wa Israel kutoka kwenye nchi yao.
Amen.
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 Unifuatilie vizuri sana. Lakini pia Pasaka, Mungu alitoa maagizo kwamba wana wa Israel wachinje mwana kondoo. Hizo ziko kwenye habari za Kumbukumbu la Torati, zimeandikwa kwenye Kutoka pia. Amen.
Amen.
Mungu aliwapa agizo wachinje mwana kondoo ambaye damu yake wataiweka kwenye miimo ya milango yao. Amen.
Amen.
Na malaika yule ambaye atapita kufanya mauaji au kufanya pigo kwa wana wa Israel, kwa wana wa Misri, akiiona ile damu, naomba nifuatilie vizuri sana. Nifuatilie vizuri sana. Siku hizi za kwanza ni muhimu sana sana kwa sababu ndiko zitatusaidia kuchukua siku zinazokuja. Thank you Holy Spirit of God.
Amen.
Akawaambia wachinje mwana kondoo ambaye hana kilema. Sema hana kilema.
Hana kilema.
Alafu hana udhaifu wowote, hana changamoto yoyote, wamchinje yule kondoo. Alafu damu yake yule kondoo wataiweka kwenye miimo ya milango ya nyumba zao, ili yule malaika muuaji atakapopita asiingie kwenye nyumba zao.
Oh yes.
Now, nataka nianze kuwafikirisha haya kwa sababu sitajikita sana hapo, nitakwenda kwenye kitu kingine kabisa kwenye msimu huu wa Pasaka, lakini nataka kutengenezea utangulizi huu ili ufahamu mwana wa Mungu, ujue, ufahamu umuhimu au ufahamu ili tukio ni nini. Sawa?
Amen.
Sasa waliwaambia wachinje mwana kondoo. Hallelujah. Mm-hmm. So, kwenye mchakato wa Mungu kuwatoa wale watu utumwani, sema mchakato wa Mungu kuwatoa wale watu utumwani. Jumapili iliyopita nilisema deliverance ya kwanza kufanyika duniani ambayo ni kubwa na recognizable ilikuwa ni ile ya wana wa Israeli walipotolewa utumwani, kwenye utumwa, kwenye mateso, wakapelekwa nchi ambayo Mungu aliwaahidia. Nikasema Jumapili iliyopita, deliverance sio tu maombi, kwamba unatwishwa tu maombi, pepo toka toka toka. Nikakwambia ukisema tu deliverance ni maombi peke yake, according to Jesus, Biblia inasema pepo zikimtoka mtu huwa zinarudi. Kwa hiyo prayers peke yake ya kumtoa mtu pepo, Peke yake kama hajajengewa msingi wa kulizuia pepo likirudi tena afanyeje, bado hujamsaidia. Kwa sababu kila pepo linalotolewa according to Jesus the Master, yeye alisema pepo zikitoka huwa zinarudi. Na ndio maana watu huenda sehemu mbalimbali kuombewa na kuaguliwa pepo na waganga wa kienyeji au na manabii au na watumishi wa Mungu, akatolewa pepo, na baada ya hapo pepo huwa zinarudi.
Oh yes.
Sawa?
Yes.
Tena anasema zikirudi zinakuwa worse, inakuwa mara 7 zaidi ya zilizotoka. So nikasema Jumapili iliyopita kwamba deliverance kubwa ya kwanza Mungu aliyowahi kuifanya ilikuwa ni ile ya kuwatoa wana wa Israel kutoka kwenye, of course before then kuna deliverance nyingine ilifanyika. Lutu alikuwa kwenye nchi ya Sodoma na Gomora. Hello?
Amen.
Deliverance kwa lugha ya kawaida ni ukombozi. Amen.
Amen.
Ni ukombozi au mtu kukombolewa au kufunguliwa au kutolewa eneo fulani la mateso kuwekwa eneo salama. So mtu mmoja wapo aliyewahi kufanyiwa deliverance ni Lutu na familia yake. Amen.
Amen.
Ambayo walitolewa na malaika, walikimbizwa kutoka kwenye nchi ya Sodoma na Gomora ambayo ilikuwa inaangamizwa. Lakini pia deliverance nyingine ilikuwa ni Nuhu. Mungu alipotaka kuiangamiza dunia na maji, Nuhu akahamishwa, akatolewa, akaingizwa kwenye safina. He was delivered. Ile na yenyewe ni deliverance.
Oh yes.
Sawa?
Amen.
Lakini hapa I'm talking the mega deliverance. Hallelujah.
Amen.
Nazungumzia deliverance kuu ambayo imekuwa painted kwenye Biblia.
Oh yes.
Narudia. Lutu kutolewa utumwani. I mean, Lutu kutolewa kwenye nchi ya Sodoma na Gomora asiangamie na familia yake ni deliverance. Kwa sababu nikikuombea wewe na familia yako msiangamie kwenye tukio lolote ovu ambalo Ibilisi aliliplan au liliplaniwa kutokea kwenye mji wako au kwenye nchi yako, ni deliverance.
Amen.
Na ni maombi yangu watu wa Mungu mfanyiwe, mtolewe kwenye mateso hayo.
Oh yes.
Usiingie kwenye changamoto yoyote.
Amen.
See? So Lutu na familia yake walitolewa. Sawa?
Yes.
Mwanzo 8 anamzungumzia Nuhu. Nuhu na familia yake walitolewa na wenyewe kwenye utumwa au kwenye mateso au kwenye maangamizo ya ulimwengu wote. Mnanisikia?
Yes.
Mnanielewa?
Yes.
Na ili deliverance iwe complete au iwe kamilifu, na nafahamu kwenye ile kongamano niliahidi kufundisha hata masuala ya ndoto.
Yes.
Sawa? So relax, relax.
Yes.
Yani nimejipanga. Nimemsikia Mungu.
Amen.
Nimefanya nini? Na nimekwambia hii inaitwa Life Chapel International.
Umemsikia Mungu. Oh yes.
It's an international altar to preserve the world.
Oh yes.
Life Chapel.
Amen.
Life is coming from here. Uzima unatokea hapa ku preserve the world from destruction.
Oh yes.
So relax.
Amen.
My location shouldn't scare you
Oh yes.
or shouldn't be a reason for you to undermine me. I know where I'm coming from.
Amen.
Musa mwenyewe alikutana na Mungu kichakani. Kwa hiyo amekutana na Mungu kichakani, lakini ana ukombozi wa taifa zima. So usimwandamine mtu kwa sababu anatokea Kasanga, Morogoro. Listen to me.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Listen to the guy very careful. Listen to the messenger. Listen to the prophet of the hour talking.
Oh yes.
Mgeukie jirani mwambie usiwachukulie watu poa. Mnanisikia?
Oh yes.
Musa anaweza, ukimuuliza Musa ulikutana na Mungu wapi, anakuambia kichakani. Now, fact ya kwamba amekutana naye kichakani, don't undermine him kwa sababu he has the message of deliverance for the whole nation.
Oh yes.
Kwa hiyo ukimdharau Musa kwa sababu ya anakotokea, you're wrong. Probably ndo ana wokovu wa nyumba yako yote ambao mmekuwa mkiutafuta miaka yote.
According to the place where I'm coming from, these few minutes, I'm actually shaking even now. See? Mimi mwenyewe, I'm trying to be careful to deliver the message carefully.
Oh yes.
So mnisikilize watu wa Mungu.
Amen.
Mlioko hapa na mlioko kote duniani mnaonisikiliza.
Oh yes.
I have the message. You'll get a word.
Amen.
Utapata neno litakalo kudeliver.
Oh yes.
Na sio tu deliverance yako wewe, na ya nyumba yako pia.
Amen.
Kwa sababu from the beginning Mungu hakomboi tu mtu mmoja, anakomboa nyumba nzima.
Oh yes.
For the deliverance to be complete, it must be you and your home.
Oh yes.
Narudia. Ili ukombozi uwe mkamilifu, sio tu kwako mama, ni kwako na nyumba yako.
Amen.
From the beginning. So Mungu akija kwenu au akija kwako kukuletea ukombozi, haji tu kwako personally, haji tu kwako wewe kama wewe, haji tu kwako binafsi. No, anaanza na wewe, lakini motive ya Mungu anaitafuta nyumba yako yote.
Oh yes.
Nikisema nyumba yako maana yake nazungumzia immediately family, kama umeoa umeolewa, anazungumzia kwako na watoto wako, lakini pia anazungumzia na nyumba, familia unayotoka.
Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
So Mwanzo 8 tunaona deliverance ya kwanza. Mungu anataka kuangamiza dunia kwa sababu ya uovu ulioendelea duniani. Nuhu na familia yake wanapata kibali. Sema kibali.
Kibali.
Sema kibali.
Kibali.
Sema kibali.
Kibali.
Wanapata kibali kutoka kwa Bwana kuanzia Mwanzo sura ya 6 pale.
Oh yes.
Mwanzo sura ya 6.
Yes.
Nitasoma. Na sisitiza sana. Unapozungumzia Pasaka, huzungumzii tu sherehe ya kufa na kufufuka kwa Yesu. No, trace the background. Angalia Mungu anatafutaga nini kwenye Pasaka. Nisikilize, mnifuatilie kwa makini sana na nitawaeleza. This is 2020 and 2020 I'm not implying anything. Sijaribu kuimply chochote, ila hata yanayoendelea saizi is prophetic. Season hii ya Pasaka we can use it effectively.
Oh yes.
Na Mungu akatudeliver kama dunia.
Oh yes.
Mnisikie ninachokisema.
Amen.
We can be delivered as the world from whatever destruction that the devil want to do to the earth. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Mimi, I'm here and I don't really know, niseme sijui, I don't really worry about other men who have said whatever. Mimi sina wasiwasi sana, au niseme ninasikiliza. Yani mimi nikimsikiliza mtu anazungumza kitu, namsikiliza na Mungu anazungumza nini.
Oh yes.
So I am not very worried about what others are saying, but I am concerned. I am concerned. Yani I'm concerned with the message of God to the hour.
Oh yes.
Ujumbe wa Mungu kwenye muda huu ni upi? Kwa sababu hata katikati ya mateso makali kuna sauti ya Mungu unaweza ukaisikia. Katikati ya changamoto kali kuna sauti ya Mungu unaweza ukasikia, na ukisikia hiyo imekutoa. Now listen to me.
Amen.
Mwanzo 6, 7, 8 anazungumza habari za ukombozi, Pasaka ya kwanza. Achana na hii uliyoiona Kumbukumbu la Torati, achana na hii iliyowatokea wana wa Israel. No. Passover. Mungu akafanya Passover, akafanya Pasaka tukio la kuwarehemu, la kuwakomboa familia moja ambayo hiyo peke yake ndio ilitolewa isiingie kwenye mateso.
Oh yes.
Wakati wengine wote wanaangamia na maji, Nunya